Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tayib. Kitabu chetu Lum'a tumefika wasiratu haqqun, na kusirati ni haki, sirati ni haki, lazima tuamini. Yajuzuhu al-abrar, watavuka hiyo sirat watu wema, as-salihin. Al-abrar manhum as-salihin. Yajuzu yataadda, watavuka, wataruka. Al-abrar as-salihin, watu wema. Wayazillu, atateleza, anhu, kutokamana na sirat, alfujjar, watu waovu. Watu waovu hawavuki, hawavuki sirat kabisa. Wema watavuka, waovu watateleza. As-sirat sharh. As-siratu lughatan, sirat katika lugha ya Kiarabu at-tariqu ni njia. Sirat katika lugha ya Kiarabu ni njia. Wa shar'an, tusema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Wa shar'an, katika sharia, aljisru ni bridge, almamdudu ilonyoshwa, ala jahannam, juu ya mgongo wa jahannam, liya'bura an-nasu alayhi, ili watu wapite, ila aljannati, kwenda peponi. Intandazwa kwenye mgongo wa moto wa jahannam. Subhanallah. Aljisru almamdud, jisr ni bridge, na vile vile qantara ni bridge vile vile, qantaratun. Taqulu hadha ta'adda alqantara, shavuka. Vile vile kubri, kubri, kubri ni vile vile nini? Ni bridge. Vilima vingapi hivyo? Vitatu. Jisrun, kubri wa qantara, si qamtara, qantara qantara, maana tatu. Tayib, lazima tutapita hapa. Wa huwa, na hiyo siratu thabitu, nimethibiti, ipo bilkitabi wa sunna, katika Qur'ani na sunna ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlu salaf, na maneno ya wema watangulizi, imethibiti. Sirati itakuwepo, itaonekana, na lazima tuamini. Na asiyeamini sirat huyo nani? Hadha zaigha, huyo amepinda. Zaigha, amepinda huyo, au mailun anil haq. Mwangalie vizuri sana. Amesema Mwenyezi Mungu, in minkum illa waridha, hakuna miongoni mwenu ila atapitia. Wapi? Atapitia wapi? Kwenye moto, juu ya sirat. Ule moto jahannam uko chini na sirat uko juu. Moto uko chini hapa, utavuka moto wa jahannama kwa kupitia juu ya sirat. Nyote mtavika. Wengine nyote mtapita hapo. Wengine sema in minkum illa waridha dakhiluha, hakuna mtu isipokuwa ataingia motoni, ataingia motoni hata kama mrambe kidogo kidogo tu.
Ataingia. Fassaraha Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud nafasiri sahaba mtukufu wa Qatada na Qatada wa Zaid bin Aslam, hao masahaba mfasiri almururu ala sirat, kupita juu ya sirati, ndio hii maana ya aya wa in minkum illa wariduha, bimaana almururu ala sirat, ni kupita sirat. Wafassaraha jama'atun minhum, na wafasiri kikundi katika wao, minhum Ibn Abbas, miongoni mwao ni Ibn Abbas, bidukhuli fi an-nar, kuingia motoni. Lakin yanjuna minha, lakini wataokoka. Yasema ni kuingia motoni. In minkum illa wariduha, maana ad-dukhulu fi an-nar, kuingia motoni. Lakin yanjuna minha, lakini watasalimika na hiyo moto, haitoathiri. Ni tafsiri ya nani? Masahaba wengi tu, minhum akiwa miongoni mwao Ibn Abbas radhiallahu, hibru al-umma, hibru al-umma radhiallahu anhu. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema thumma yudrabu al-jisru, kisha itatandazwa nini hiyo bridge, ala jahannam, juu ya moto wa jahannam. Watahillu shafaa, na hapo itakuwa ni halali maombezi. Wayaquluna, watasema mitume hao, Allahumma sallim, Allahumma sallim, e Mwenyezi Mungu wasalimishe umma wetu, wasalimishe umma wetu kutokamana na adhabu na matatizo hayo yatakayowakabili. Mitume itakuwa wakiomba hivyo, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Na hiyo hadithi ni sehemu katika hadithi ndefu ya Abu Sa'id al-Khudri alladhi akhrajahu al-Bukhari, tolewa na Bukhari, wujuhun yawmaidhin nadhira, siku hiyo itakuwa nyuso zitakuwa na nuru kabisa. Na vile vile Imam Muslim katika babu maarifa tariq ruya, mlango wa kujua njia kumwona Mungu subhanahu wa ta'ala. Aljisru briji bifathi aljimi wa kasriha, aljasru waljisru, maana yote mbili yafaa, maana yote mbili yafaa. Lughatani mashhuratani, ni lugha mbili zilizo maarufu sana. Wa huwa as-sirat, nayo ni sirat. Sharh Nawawi li Muslim, tutakwenda kuona sharh ya Imam Nawawi katika Muslim. Naam. Sifatu as-sirat, namna ilivyo sirat, kaifia. Sifatu maana kaifiyatu sirat, namna ilivyo sirat. Kwa vipi sirat? Asema suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an sirat, kutokana na sirat. Faqala, akasema Mtume, madhadatun mazalla, madhadha telezo, mazalla yateleza vile vile, maana moja madhadha na mazalla. Alaiha khatatifu, juu yake kuna vyuma vinavyonyakua. Wakalalib, na vile vyuma ambavyo ni mfano vile vya kukingia nyama ile msumari kubwa ile atoka. Wahasakatun mufaltaha, na miba ambayo kwamba ilolingana, adui kabisa, hatari. Laha shaukatun, ina miba uqaifa iliyobeta hivi.
Takunu binajd, yapatikana mti huo Najd. Najd ni sehemu za majabali, sehemu ambapo kuna majabali mengi yaitwa Najd, almurtafiat wal ukisikia Najd hiyo sehemu ambapo kuna majabali, ardhi imeinama sehemu nyingine nne, hapo ndipo kuitwa Najd. Sema yuqalu laha Sa'dan, mti huu waitwa Sa'dan. Ni mti ambao kwamba humea kwenye sehemu jangwa, lakini ina miba ndefu sana, ikikudunga we kama, na saa ingine hapa nyuma ina kama kifundo nyeupe sana, ndefu kama hivi. Ardhi kame yamea pale, ardhi kame ndio. Rawahu al-Bukhari, hadithi pokewa na Bukhari, walahu min hadithi Abi Huraira, na vile vile kuna hadithi Abi Huraira. Wabihi kuna kalalibun, zile koleo zile za kuangikia nyama, mithlu shauki Sa'dan, mfano miba wa Sa'dan, ghaira anna, isipokuwa zile miba, la ya'lamu ma qadru idhamiha illa Allah, hakuna anayejua ukubwa wa kiasi cha ukubwa wa miba hiyo ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anajua ule ukubwa wake. Yakhtifu an-nasa bi'amalihim, inanyakua watu kulingamana na amali zao, zinazunguka hivi kwenye sirat, pambizo ya sirat. Sasa ikakuwahi tu basi moja kwa moja unakwenda. Wengine inanyafulewa basi pap, inakwenda na kupasua, watoka waenda hivyo. Ukishavuka wewe ushachanwa chanwa wewe mzima, lakini umeokoka. Khairi iliyoje kubwa sana, umeokoka. Ungeongoshwa kule ndani katika moto wa Jahannam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba moto wa Jahannam umewashwa miaka 300. Amewashwa mwaka wa kwanza ikawa nyeupe, miaka 300 ikawa nyeupe, halafu tena ikawa nyeusi, ikawa nyekundu, halafu ikawa nyeusi, sasa nyeusi, giza, huoni kitu. Huko ndo watu wanakwenda sasa. Nasallallahu salama, nasallallahu salama. Tayib, asema yakhtifu nasa, ile miba na zile koleo zile zinanyakua watu, miba ya Saadani hiyo, kwa matendo yao. Takuwa vipi tendo lake huyu bwana? Nasallallahu salam, Mwenyezi Mungu atusallim. Hadithi ni sahihi, pokewa na Bukhari, kitabu Raqaiq, babu sirati jisri jahannam, mlango wa briji wa jahannam. Wa fi sahih Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri qala balaghani, imenifikia, bimaana wasalani, balaghani bimaana wasalani, imenifikia mimi, anao kwamba adaku ni ndogo hiyo sirat mina sha'ri, kulika unyele, unyele moja tu nyembamba sana. Wa ahaddu, ni kali mno, mina seif, kuliko upanga, yakati yakati. Kwa hivyo atakana tahadhari hapa, mtu ambaye ataka kupita sirat atakana awe na tahadhari moja kubwa sana. Hali ndio hiyo. Rawahu Imam Ahmad wa nahwa an Aisha radhiallahu anha marfu'a, hadithi hiyo. ذكر الإمام مسلم في صحيحه، ametaja Imam Muslim katika sahihi yake, aqiba riwayati, baada ya kupokea kwake, lihadithi Abi Sa'id Al-Khudri, hadithi Abi Sa'id Al-Khudri al-mutaqaddim iliyotangulia, qala, akasema qala Abu Sa'id balaghani, imenifikia mi anna sirata ahaddu min as-sayf, kwamba sirati ni kali kuliko upanga, wa adaqu min ash-sha'ri, ni ndogo kuliko nywele, ndogo sana. Raja taaliq al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, sema rudi kule taaliq ya Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari ala hadha al-balagh fi bahthin jayyid, kwa utafiti mzuri sana alioandika Imam Ibn Hajar. Tayib, al-uburu ala as-sirati wa kayfiyatuhu, kupita sirat Na namna yake, namna watakapopita watu. Watu watapita sirat, kila mmoja kulingamana na amali yake. Wale ambao wanaolalia msikioni duniani tapata tabu tabu sana. La ya'buru, havuki wala hapiti, as-sirata sirat illa almu'minuna mazu, Allahumma ja'alna minhum, illa waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake barabara. Ala qadri a'malihim, watapita kwa kiwango cha matendo yao mazuri. Lihadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu, kwa dalili ya hadithi ya Ibn Sa'id, Abi Sa'id ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, akipokea kutoka mtume wa fihi muna ndani yake, fayamurru almu'minuna, watapita waumini, katarafi alaini, kama kupepesa, ashapita mtu hivi pa ashapita. Wakalbarqi, wengine wapita kama umeme fa. Wakarihi, wengine wapita kama upepo. Wakatairi, wengine hupita kama ndege. Wakaajawidi alkhaili, wengine wapita kama farasi wale wazuri kwa kiwango kwa hali ya juu. Warikabi, na wengine watapita wakiwa wamepanda vipando. Fanajin musallam, kuna anayeokoka akasalimika. Wa makhdushun mursal, na kuna anayenyafuliwa akachiliwa. Wa maktusun fi jahannam, kuna wengine wanawahiwa wanatupwa katika moto wa jahannam. Tupwa kabisa ndani ya moto wa jahannam. Sallallahu alaihi wasallam. Mutafaqun alayhi, hadithi sahih. Namna hiyo watu kila mmoja atapita kulingamana na kiwango cha amali yake, kiwango cha amali yake. Ikiwa amali yake ni ndogo, hali ndio hizo. Ikiwa amali yake ni nyingi, atapita namna hiyo, namna ya kufurahisha kweli kweli. Asema fi Sahih Muslim, katika Sahih Muslim, tajri bihim a'maluhum, watapitishwa kwa kupelekwa mbio na matendo yao, watapita kwa kupelekwa mbio na matendo yao. Wa nabiyukum qa'imun, na mtume wenu atakuwa amesimama, ala sirati, juu ya sirat. Yaqulu, atasema, ya rabbi sallim sallim, e Mwenyezi Mungu salama salama ya rabbi, hata ta'jiza a'malu al-ibad, mpaka zishindwe matendo ya waja. Hata yajia ar-rajulu, mpaka aje mtu, fala yastati'u sayra illa zahfa, hawezi kwenda illa kunini, kutambaa tu, mpaka atambae, hajui hata kutembea hawezi, ila atambae tu, zahfa. Hatara shuf dhalika alwalad alladhi yazhaf, mtoto mdogo yule yutambaa, zahafa. Naam. Hadithi mpokewa na Muslim katika kitabu al-Iman, babu adna ahli jannati manzila, min hadithi Hudhaifa wa Abi Hurairah radhiallahu anhuma, hadithi ya Hudhaifa na Abu Hurairah radhiallahu anhuma. Al-Bukhari kitabu tauhid, babu qawlihi ta'ala wujuhu yawmaidhin nadhira nadhira ila rabbiha nadhira. Takuwa kama kunan hiyo tumepita, hiyo sio, hatujafika. Tayib, wa fi sahih Bukhari hata yamura akhiruhum yushabu sahban, mpaka apite wa mwisho wao yuwaburuzwa kuburuzwa, buruzwa kabisa, hawezi kwenda hata kule kutambaa pia hawezi tena. Jamaa mshike wamburuze sasa, ndio yapelekwa hivyo, yavuka yavuka, ni khairi kubwa. Kwa hivyo kama ilivyo katika Bukhari kitabu tauhid ambayo sasa tumesoma, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa awwalu man ya'buru sirata, na mtu wa kwanza kuvuka sirat, minal anbiya, miongoni mwa mitume, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu.
Ndiye mtu wa kwanza atakayevuka, mtu wa kwanza atakayevuka sirat katika mitume. Wa minal umami ummatu, wa minal umami ummatu, na katika miongoni mwa umma wa kwanza itakaovuka sirati nani? Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa neno la mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akunu, nitakuwa ana mimi, wa ummati, na umma wangu, awwalu man yujiza, mtu wa kwanza atakayevuka. Wala yatakallamu yawmaidhin, wala hakuna atakayezungumza siku hiyo, illa rusula, ila mitume. Wa du'a rusuli, na dua ya mitume yawmaidhin, siku hiyo ni Allahumma sallim, Allahumma sallim. Bas, dua yao ndio hiyo, dua yao itakuwa ni hiyo, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Mwenyezi Mungu wasalimishe hawa na balaa hizi na mtihani mitume hao. Hadithi ipokewa na Bukhari katika kitabu Tauhid tulopitia hivi sasa. Wayashfa'u nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, na mtu wa kwanza atakayeombea ni mtume wetu Muhammad. Ataombea nani? Fi man dakhala an-nara min ummati, kule atakayeingia motoni katika umma wake mtume ataombea. Min ahli al-kaba'iri, watu waliofanya madhambi makubwa wakiingia motoni atawaombea na watatolewa. Fayukhrajuna, watatolewa bishafaatihi, kwa maombi yake. Baada mahtaraqu, baada ya kuchomeka kabisa, chomeka watu, ihtaraka amechomeka, ihtaraka yahtariqu, amechomeka. Wasaru, wakawa fahman, makaa, wahimaman, fahman wa himaman, yote ni makaa. Fayadkhuluna aljannata, wataingia peponi, bishafaatihi, kwa maombi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani mtume wetu ataombea? Ingawaje katika hii shafaa kuna mambo mengi ambayo watu wabandika bandika ya hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atashfaia, ataombea, lakini ni nani atamwombea? Yule ambaye sharti zake za kuombewa zimetimu. Man radhiya Allahu qawlahu wa amalahu, yule ambaye Mwenyezi Mungu ameridhia maneno yake na matendo yake, maneno yake na matendo yake, huyo ndo atashufaiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kila mmoja atashufaiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam abadan. Wengine wakwambia mimi mta Muhammad bwana, mimi nitakuwaje, mimi lazima nishufaiwe. La, hakuna ulazima huo. Hii shafaa itakuja kulingamana na kadri ya matendo yako wewe Muislamu. Unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kadri gani? Unampenda Mtume kwa kadri gani? Unampenda Mwenyezi Mungu kwa kadri gani? Una juhudi gani katika ibada zako? Sasa ndio sasa hawa waliokuwa hamaman, kwa makaa kabisa, wamegeuka, wamchoma mpaka wamegeuka kwa makaa, wakiwa ni wenye kutolewa. Hawa ahlul kabair wameshafaiwa na Mtume, watatolewa. Wakitolewa watachukuliwa watupwe katika nahrul haya, mto wa uhai, wakae humo waogelee, watoke wakiwa weupe kama pamba, ndio waingie peponi. Limadha? Inna almu'minina la yadkhuluna fi الإنسان وسخ لا يدخل في الجنة. الناس الذين ارتكبوا الأوساخ, watu wafanya machafu hawaingii peponi hivi mpaka wasafishwe basi, watakaswe takaswe kabisa, halafu ndio watafanya nini? Waingie. Na wao waitwa hawa jahannamiyun, yani vile ilivyowachoma moto wa jahannam waitwa jahannamiyun, wananasibishwa katika moto wa jahannam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni moja katika wenye kuwashufaia watakaoingia motoni katika umma wake, watatolewa. Mwenyezi Mungu atakubali maombi yake, tolewa baada ya kuchomeka kabisa na kuwa makaa kwa maombezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walisail al-anbiya'i wal-mu'minina wal-malaika shafaat. Walisail al-anbiya, na mitume wote. Sair tumesema nini? Laha maana yani jami'an wa baqiya tabi, na kwa mitume wote hapa, wasail al-anbiya jamii al-anbiya wal-mu'minina, waumini wote, wal malaikata, na malaika, ha shufaatu, takuwa na maombezi. Mitume wataombea, waumini wataombea, malaika wataombea, na itakubaliwa dua zao. Watu wengi watatoka motoni, lakini hatari ni kwamba wewe kiwa ni moja na hukutoka, ufanyweje? Yani maombezi yote hayo ya mitume, watu wema, waumini, malaika, wewe bado tu wasota. Si hatari hiyo? Hatari kubwa. Sema qala taala, wala yashfauna, wala hawaombei. Tabijida no, wala yashfauna, wala hawaombei hawa mitume, waumini, malaika na walotangulia, hawaombei illa liman irtada, ila yule ambaye Mungu amemridhia maneno yake na matendo yake. Wahum, na wao, min khashyatihi, kumwogopa Mwenyezi Mungu, mushfiquna, wanaogopa. Alishfaq wal khawf, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu wanamuogopa mno Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima wapatikane hizi sharti mbili, an yarda Allahu an mashfu' wa an yaqbala qawlahu wa amalahu. Mungu amridhie huyo mwenye kuombewa na akubali neno lake na aridhie matendo yake. Hivyo ndivyo inatakana. Wala tanfa'u al-kafiru shafa'ata shafi'in. Tukoma hapa inshallah. Wala tanfa'u al-kafirina shafa'atu ash-shafi'in, wala haimnufaishi kafiri maombezi ya wenye kuombea, maombezi ya wenye kuombea la. Ama wale watakaonufaika ni mitume, maombe ni wale waumini wanaobahatika na kunufaika na maombezi ya mitume, waumini, malaika, watu wema. Hao ndio watakaokuwa na bahati nzuri kumwombea, kuombea watu, na wao washafaulu. Lakini hawa hakuna atakayenufaika na maombi ya kafiri, hakuna, kwa sababu yeye mwenye amali yake ikubaliwe. Waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura, tukatangulia matendo yao aliyofanya tukapeperusha na upepo. Kwa hivyo kafiri haikubaliwi kutokana na yeye amal kabisa, haikubaliwi vile vile maombi yao wakati huo, wakati ambao kwamba ni kiyama, na hawa ndio wanaombea waumini na malaika na watu wema, wao hawamo katika hao wanaoshufaiwa au wenye kushufaia hawamo, kwa sababu shafaa ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qul lillahi shafa'atu jami'an, waambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maombezi yote ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yake peke yake, hakuna mwenye maombezi. Kwa hivyo atakaye kuombea ni lazima huyu mwenye shafaa aliyomiliki amruhusu, wewe nenda na wewe kaombee, waombee watu fulani fulana fulana fulani, listi fulani. Kwa hivyo hawa ndio watakaoombea, si kila mmoja. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.
Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.